Baada ya rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin na pia kufanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa njia ya simu, ambapo alikuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba vita huko nchini Ukraine vinaisha na kunafanyika mazungumzo ya dhati. Imetokea sasa baadhi ya maafisa huko nchini Urusi wanasema wapo tayari kupitia mpango wa amani wa viongozi wa Afrika. Ikumbukwe Afrika Kusini, moja kati ya nchi ambazo zina uhusiano na Urusi, ziliweka wazi hadharani kwamba hazifungamani na upande wowote katika mzozo huo, na wakati huu Afrika Kusini inasema kwamba itajumuisha baadhi ya nchi za Kiafrika ikiwemo nchi ya Senegal pamoja na DRC Congo kwa ajili ya kutatua mzozo huko nchini Ukraine. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov amesema kuwa Moscow ipo tayari kuchunguza mpango wa amani uliopendekezwa na nchi kadhaa za Afrika na Amerika ya Latin kwa ajili ya kupatia ufumbuzi mgogoro huo wa Ukraine. Sergei Lavrov amesema jana katika mkutano na waandishi wa habari kwamba Moscow ipo tayari kuchunguza mapendekezo ya nchi za Kiafrika na yale ya Amerika ya Latini kwa ajili ya kutatua mgogoro huo wa Ukraine. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini siku ya Jumanne alitangaza kuwa marais wa Russia na Ukraine walikubali kukutana na ujumbe wa viongozi wa Afrika kujadili njia za kumaliza vita. Lavrov ameeleza kuwa Moscow imejibu ubunifu huo wa marafiki zake wa Marekani ya Latini na huku Afrika kwamba ipo tayari kuchunguza kila pendekezo lililowasilishwa kwa lengo la kuleta amani na utulivu duniani. Akizungumza hivi karibuni na vyombo vya habari akiwa pamoja na waziri mkuu wa Singapore, rais huyo wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema kuwa mpango wa amani uliopendekezwa na yeye na baadhi ya viongozi na viongozi wengine kadhaa wa Afrika unaungwa mkono pia na viongozi wa Senegal, Uganda na Misri, lakini pia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, na kwamba Marekani na Uingereza pia wamefahamishwa kuhusu suala hilo la kumaliza vita huko nchini Ukraine. Afrika Kusini ina uhusiano mzuri na Russia na Ukraine pia, na nchi hiyo pamoja na Brazil, India na China ni wanachama wa kundi la BRICS ambao watakutana katika mwezi wa Julai huko Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya mjadala kuhusiana na umoja huo. Kadhalika, nchi ya Afrika Kusini ambayo siku za hivi karibuni ilishutumiwa kupeleka silaha huko nchini Urusi ilikanusha moja kwa moja, lakini balozi wa Marekani naye pia alikuja hadharani kusema kwamba kauli hiyo si ya ukweli. Sasa ni wakati wa Afrika nayo kuonyesha uwezo wake wa kuweza kutatua migogoro, lakini baadhi ya wachambuzi wanasema Afrika imeshindwa kutatua migogoro yake yenyewe. Je, itaweza kutatua mgogoro huu mkubwa duniani ambao mataifa makubwa ya ulimwengu yanapambana kuutatua? Tuendelee kuona, ingawa hakuna lisiloshindikana. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi. Jina langu ni Adam Hussein.